Mara Singida Black Stars wametangaza big day, eh? Siku yao ile ya kutambulisha vyuma. Hivi hajatambulisha mchezaji hata mmoja ama wanataka wafanye surprise kwenye siku hiyo ndo watambulishe wachezaji wao wote?
Inawezekana ikawa hivyo. Binafsi sijaona wakitambulisha mchezaji yoyote, lakini nina uhakika kwamba behind the scene lazima harakati za usajili zinaendelea.
Sijaona zinaendelea.
Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme ni kwamba Singida Black Stars wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo hazigombani sana wachezaji sokoni, lakini zimekuwa zikipata sajili ambazo zimekuwa zikija kufanya vizuri. Yaani hawaoni kwenye zile purukushani kwamba kama leo utasikia mara Musa Balakonte sijui anatakiwa na nani, Simba, Yanga, nani atatajwa, lakini at the end of time utasikia watakuja na mchezaji na huyo mchezaji atakuja kufanya vizuri. Na kuna the likes ya wachezaji au baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa inatajwa kwamba kuna nyakati ambao waliletwa hadi hapa nchini na klabu nyingine, lakini wenyewe walipofika wakawasajili baada ya timu zile kuona kama vile sio wachezaji wazuri au namna gani, na wakaja kubadilisha au kuonyesha kwamba ni wachezaji ambao wana daraja la juu. Kwa hiyo nadhani sina hakika sana kama wana timu ya scouting ama wana mtu ambaye amempa majukumu hayo na labda pengine hatambuliki kama scout au namna gani, lakini wameonekana kwamba wana jicho zuri la kutafuta wachezaji, na nadhani hawa kina Soa, kina Arthur Bada, kina Maruf Shakei wanaendelea kuleta kwa maana kwamba kupigilia msumari kwenye kile ambacho kinaonekana. Na hata nyakati ambazo nadhani mtu kama unakumbuka Israel Patrick Mwenda, nakumbuka wakati akiwa anaachana na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu by the way utasema kwamba aliachana na Simba kwa sababu Simba ndo alitaka kuachana naye, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo yeye alitaka kuachana na Simba.
Sio yeye alitaka, yeye ndio alitaka. Naam.
Kwa hiyo Simba akampa nafasi ya kuachana naye, lakini ukiona namna ambavyo hata ni kama vile hawakufight sana kumkeep, ni kama vile walikuwa wanaamini tu kwamba okay, sio mbaya kwa yeye kuondoka, akamwambia alipe kiwango ambacho alikuwa anapaswa kulipa, akaondoka. Na alikuwa anatajwa anaenda sijui Malaysia, kuna timu Malaysia, baadaye tukaona Malaysia imeibukia Singida, maisha yameendelea. Baadaye tumemwona ameenda Young Africans, performance ambayo ametuonyesha pia imekuwa ni performance ambayo ni ya hali ya juu. Kwa hiyo wamekuwa na hiyo kwamba wana jicho la kuona wachezaji. So hadi kipindi hiki hawajatambulisha mchezaji, wanataja Singida Big Day, si ndio? Lakini mimi naamini kwamba behind the scene kuna namna ambavyo kuna wanayaendea mawindo yao.
Nadhani ni idea nzuri kwa Singida Black Stars kuto kutangaza wachezaji wao hivi karibuni na kuweka kwenye ile siku yao mahususi. Ni klabu ambayo haina mashabiki wengi, inaweza kuvutia namna moja ama nyingine upatikanaji wa watu ambao watafuatilia sana tamasha lao.
Yeah, of course haina mashabiki wengi kiasi hicho, lakini ina mashabiki wake wachache ambao nao wanahitaji kujua timu imemsajili nani na nani na nani na itawatambulisha vipi.
Si ndio hiyo siku maalum ya Big Day?
Kwa hiyo kuandaa siku maalum ambao ndo watatambulisha pia wachezaji ni kitu ambacho kitaongeza pia influence ya hao mashabiki wao wachache kufuatilia kile nini wachezaji gani ambao watatambulishwa, lakini pia na itakuwa pia ni fundisho. Unajua pia Singida pamoja na kwamba hawajatambulisha wachezaji, wanasubiri mpaka siku ya Singida Day kama kweli hawatatambulisha mchezaji, maana unajua atakuwa ametoa fundisho lingine kwenye hizi timu zetu kubwa za Simba na Yanga, kwamba kutambulisha wachezaji kabla na kuwatambulisha wachezaji kwenye siku maalum, hiyo pia inaongeza pia mvuto, kwa sababu inakufanya pia unaweza kupata hata wadhamini wapya ambao wanaweza kusimamia hilo tukio, kwamba wale wachezaji wako wapya unavyowatambulisha watu wanaona kwa mara ya kwanza, wanaweza kama mkaweka bango tu maalum ambalo lina wadhamini wapya, mchezaji mkamsimamisha pale akapigwa picha akazungumza kidogo na waandishi wa habari hata dakika mbili, tayari kuna kitu kinaongezeka kwenye timu, tofauti na vile ambavyo sisi tumeshawapost sana kwenye mitandao ya kijamii huku, tushawachambua sana, hata hiyo siku mkija kuwatambulisha tushawajua yani, kwa hiyo kunakuwa hakuna exclusive tena.
Mvuto kwamba una exclusive. Sasa si tutawachambua tena kwenye mchezo, si watacheza mpira.
Lakini sasa ni tukio lingine, yani tunachomaanisha ni kwamba ile exclusivity ndio tunaitaka uipate. Unaona, kwa mfano Ulaya wachezaji wao wote ni wakubwa kibiashara, ni wachezaji wanaouzika. Kwa hiyo unaweza ukasikia labda rumors zipo kwamba labda Juve wanataka labda kumsajili labda mtu kama labda Kvaratskhelia, si ndio? Ni mchezaji mkubwa, dunia nzima inamjua. Kwa hiyo wao wanaweza kufanya bado ikawa exclusive kwao, kwa sababu yani kila mtu ana hamu ya kumuona.
Sio kama umenielewa vizuri.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Singida Black Stars wamekuja na idea nzuri ya kuwakipa wachezaji wao na kuona ni vizuri
Ingawa
Lakini yes, naomba nimalize tu hii hoja yangu moja tu kidogo niweke sawa kila mtu aielewe.
kuwatangaza kwenye big day.
Kwamba wachezaji wengi wale kule ni brand kiasi kwamba kila mtu anatamani kumuona.
sasa labda nadhani kwa sababu nilikuwa nataka kusema ukisema wachezaji wote ni wakubwa, na wakati juzi tunaona kuna wachezaji wengine wanatoka timu za vijana au wakina Max Dowman hawa ndo wanakuja, au unasikia Liverpool wana bwana mdogo anaitwa Ngumoha, si ndio?
Yes.
Bado hafahamiki kiivo, au utasikia Arsenal amesajili sijui mchezaji miaka 10 na yani sio, uwezo ukasema wote ni labda yani hao ambao kusema kwamba ni wakubwa ni wanakuwa ni wachache of course.
Yani nazungumzia wale wachezaji wakubwa ambao wanatikisa. Kwamba unakuta ule mchezaji ana brand fulani. Yani yeye mwenyewe kwanza ni brand. Kwa hiyo unakuta shabiki anatamani kumuona. Kwa hiyo ile kutamani kumuona ndio ushamuona akiwa anacheza timu nyingine, lakini ile siku anatambulisha kwenye timu yako watu wanalipa mpaka viingilio, wanakuja kumwangalia, kumtazama utambulisho wake na nini. Zipo kuna watu wanaweka mpaka records, unakuta mashabiki mpaka 40,000, 50,000 wameingia kutazama tu utambulisho wake. Sasa kwa Singida wao wanakuja kutambulisha wachezaji kwa mara ya kwanza kwenye siku ya tamasha. Maana kwa mashabiki wa Singida wanaenda kuwatazama wachezaji wao kwenye hiyo siku. Kwa hiyo lazima tu shabiki akatazame, yani kwa namna yoyote, aidha kwa kwenda uwanjani moja kwa moja au kulipia atazame kwenye television. Ambapo pia ukilipia kwenye television Singida pia atakuwa amepata pesa, kwa sababu ile tamasha pia lazima kuna watu watanunua haki za matangazo. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni sehemu ya nyewe kuingiza pesa.
Sasa ama kwenye
Kwa hiyo ni fundisho tu fulani ambalo Singida wanaweza kulitoa kwenye timu zingine kwamba hivi vitu vinawezekana, kwamba kuto kutambulisha wachezaji mpaka siku maalum ifike ni kitu ambacho kinawezekana. Sema hata shida nyingine kwenye hizi timu zetu kubwa, kwa mfano. Yaani hizi timu hizi unajua watu wanashindana. Kwa hiyo na taarifa pia huwa wanaziuzaga kwa waandishi wakati mwingine, au mawakala wanauza hizo taarifa kwa waandishi wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta mchezaji anatajwa, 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 anatajwa. Sasa ikitokea siku na nyinyi mmemtambulisha huyo huyo kabla ya tamasha kufika, watu wanajua kumbe ndio huyo alikuwa anatajwa. Lakini mkimtambulisha pia ile siku ile ile, kuna kitu pia bado mnapata. Kwa hiyo nafikiri ni somo zuri tu.
sasa.